Were promised, we have been lied to, we have been let down, and this same government is still trying to PR us all the way around.
Kuna vile tumechoka.
Amua leo lazima nikuje ni introduce ma Gen Z kwa maombi pia.
Naona kanzu yako iko na vumbi, ulikuwa umeanguka nini?
Nimeanguka pale hivyo, kuna ma Gen Z wameniita pale chini wakitaka maombi. Watu kama kuna mwingine alikuwa.
Our people, our fellow Kenyans manze, tunaona watu wanakufa na njaa, watu wanakuja kwa ground pia wajakula anything, alafu kitu unapata unakula tear gas, unakula rubber bullet na vitu zingine manze zenye hazifai.
Tamu zako zimesha.
So we are here peacefully. Si ni machefu, as you can see the way tumefanya pale speed ya so tuko hapa peacefully, hatuna furugu yoyote na msee, lakini for our president Samuel William Ruto, watu wako njaa, that's why tumetoka wallahi, watu wako njaa, so don't take, usichukue advantage kwa wasee wengine ati oh sijui nini nini, hapana.
Sisi tunafanya Al-Yusra but tuko hapa as an individual. Tunafanya pale Al-Yusra Jamia Mosque. Al-Yusra. Sisi machefu hapa. But hapa tuko tu as an individual, hatujaonyesha kampuni. But ukija hapa
We were promised, we have been lied to, we have been let down, and this same government is still trying to PR us all the way around. We have not achieved what we came to achieve. Had we laid the wreaths, had we lit the candles, had we done what we needed to do, all this would be done with. This is not necessary. So if they had followed the brief we had agreed to, I specifically call out the OCPD of Central, Mr. Okal, his deputy, and all officers we were in a meeting with, all Nairobi police bosses. You have let us down and you have embarrassed us in the face of our own citizenry. We refuse this and we reject this.
See, we are out because people are very angry, hawana kitu yoyote and watu wamechoka na uongozi mbaya yenye iko chini yako.
cheki utapata. Leo hatuja Al-Yusra. Pale Jamia Mosque. Yeah.
Hatusemi wewe ni mbaya, but kuna wale watu wako ndani yako, they're not good one.
Wanamwari advisors.
So mi ningekuadvise change those advisors wako manze. Ukiingia kwa kitu ulisemaje, unakuja kusaidia mahustlers.
Mahasla.
For now hustlers wanasuffer hata kuliko mtu yoyote hii.
Kusema ukweli, Gachagua
Watu wamekumbuka, wame flashback hizo enzi. Sahii Kenya ya kitambo si ya Kenya sasa hizi. Kenya ya kitambo kulikuwa na njaa, lakini hakukuwa na njaa design venye imefika sasa. Saa hizi hii njaa ni ya kuua, si ile njaa ya ku manze, hata tumeshindwa tukimbia wapi, tukimbia wapi?
nakufa,
Ukiangalia tuseme ukimbia nyumbani kule wanakutegemea, umetoka huko kuja kutafuta. Umefika huku unafinywa, unafinywa design yenye hata huwezi explain. Sasa hata watu tunatoka liwe liwalo juu, hatuna mbele wala nyuma. Ukisema ukae kwa nyumba utakula nini? Ukisema utoke upiganie haki yako bado ni shida.
unauliwa.
Bado ni shida. Sasa tunashindwa manze. Familia pale wanatungoza. Mimi naambia mama, mimi nimetoka wallahi, mimi ndo tegemeo na nimetoka. Na nimetoka juu napigania nje yangu, napigania na wale watu wapendo wangu bado. Ningepata chance ya kufikia Samuel William Ruto.
William Ruto tungemuongelesha,
Wallahi, wallahi ungesikia sauti ya Kenya. Ni ile tu msee hawezi pata chance ya.
huwezi fika huko, na tungeomba atuite.
Ni ile tu msee, si tunapika kelele kwa ground lakini haifiki huko. Ingekuwa inafika huyu msee angetua anaangalia watu wote manze. Sasa hizi ni risasi zinalia, tuko Nairobi, tunakimbia kimbia town kama mamwenda manze. Na hii inji ni yetu, si ndo tunaijenga, si ndo tunafanya ikuwe inji. Hakuna msee, bila sisi viongozi hawezi kuwa.